Tena katika mikutano yetu tofauti tofauti, influencers wa Parimatch, ndugu zangu, nafurahi kumuona Mama Chanja, penda ile salamu alaikum tu. Nafurahi kumuona Asma na ndugu zangu Mwaisa Mbadi na kakaangu Dalo, lakini director wetu wa operations pamoja na ndugu yangu Levis, na nafurahi nimekuja na mke wangu katika mambo makubwa kama haya, lazima uongozane na mama pembeni, angalau katika kuweka sawa mambo. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata opportunity hii, ingawa mdogo wangu Levis anasema wao ndio waliopata opportunity, lakini mimi kwangu ni opportunity. Parimatch ni moja ya makampuni makubwa sana ya michezo ya kubashiri na inafanya vizuri sana sokoni. Kwa hiyo kupata fursa hii ya kufanya kazi na moja ya makampuni makubwa na pengine kubwa zaidi katika nchi yetu ni heshima, kwa sababu tuko watu wengi ambao wangeweza kuisemea chapa ya Parimatch, lakini kuniteua au kunichagua mimi, maana yake wanaona kwamba kuna mchango naweza nikatoa. Kwa hiyo niwashukuru sana kampuni hii kwa kunipa hii fursa adhimu, na kama ilivyo desturi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, kwa maarifa yangu yote kuipeleka mbele Parimatch. Najua sokoni kuna challenges, kuna ushindani, lakini sisi wengine tunapenda ushindani. Raha yetu ni ushindani na challenges tunaziweza kuzipambania ili kampuni izidi kusogea. Ukubwa wa kampuni hii wengi mnafahamu, hata hapa nyumbani mwaka jana tu walikuwa na Mbeya City ilikuwa inacheza Premier League, lakini mwaka huu wanayo Geita Gold inafanya vizuri, wanayo Mashujaa, na nyinyi mnajua nguvu ya Mashujaa. Wengi mnaifahamu nguvu yao, si ndio? Na huko mbele ya safari wana mipango mizuri. Katika mazungumzo yetu ya mwanzo kuliingia kisawa sawa soko la football. Unajua soko la football nchi limekuwa kubwa sana. Sione hivi zamani huko miaka ya nyuma waliokuwa wanapata fursa ya kuwa influencers, kuwa brand ambassadors wa makampuni makubwa walikuwa hawa, kazi yao hawa kina Mwaisa, wanamuziki. Sisi watu wa football tulikuwa kwanza wenyewe tulikuwa hatujaji brand, kwa hiyo tunaonekana kama machale machale tu, lakini sasa hivi makampuni, mabenki na chapa nyingi zinaona sokoni kunahitajika watu wa football vile vile, kwa sababu tuna washabiki wengi sana kwenye football. Parimatch imekwenda mpaka India, imekwenda mpaka Brazil. Brazil population yake inakadiriwa kama namba zangu ziko sahihi zaidi ya 1 billion, si ndio brother? Kuliingia soko kama lile sio mchezo. Kama kampuni yako haiko vizuri, haiko stable, wanazichukua wote wa Brazil. Ukiweka wakibashiri wanalamba zote, au India. Ni mnafahamu population ya India na ukubwa wake. Population ya India nadhani Tanzania hizi zinaingia kama, kwa maana ya population zinaingia labda sijui mara 20, mara 15 zaidi, yes. Kwa hiyo kufanya kazi katika nchi hizo na kuendelea katika baadhi ya nchi nyingine kubwa Afrika kama Ghana, na ametuambia hapa director kwamba wanalitaka na soko au soon watatangaza soko la kusini mwa nchi za Afrika. Lakini pia kampuni hii inafanya kazi na Chelsea.
Nani asiyojua Chelsea hapa duniani? Nani? Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo tunakwenda kufanya kazi na moja ya makampuni makubwa sio tu Tanzania lakini ulimwenguni. Mimi ahadi yangu ni kufanya kazi kwa weledi, kufanya kazi kwa nidhamu, kuzingatia matakwa ya kimkataba, lakini na kuibeba mabegani kampuni hii. Hilo nawaahidi na mnajua tushafanya kazi pamoja huko nyuma. Huwa napenda kitu kimoja, unapokuwa brand ambassador, ile mtu akiona tu ile chapa au akikuona wewe aione ile chapa ya Parimatch. Yaani akikuona wewe anaona Parimatch hapa. Akiona Parimatch anamuona Haji Manara huyo hapo. Yaani ile akili unawaaminisha watu mpaka naunga baina ya kampuni na wewe. Na hilo talifanya kwa kuzingatia taratibu ambazo tumekubaliana. Na mwisho ni washukuru tena wanahabari kwa kuendelea kutangaza bidhaa hii, lakini na kuendelea kutoa taarifa tofauti tofauti, kwa sababu juzi mmeona siku mbili hizi tumetanguliza ile teaser yanaongeza familia, wengine wakasema naongeza mke, wengine wakasema hivi, wengine wakasema hivi. Lakini katika kunogesha, creativity ni muhimu sana, kutengeneza attention, watu watakujua ni kitu gani. Na bahati nzuri sana kulikuwa na usiri mkubwa baina ya kampuni na timu yangu. Hakuna aliyetabiri yoyote kwamba leo tunakwenda kufanya hili jambo wala aliyebashiri. Maana yake ni kwamba hiyo ndio moja ya kazi ambayo unatakiwa utengeneze attention, yani kabla. Kwa hiyo leo watu wanasubiri nyinyi mtawapelekea taarifa gani, wanakuwa na hamu ya kutaka kujua. Kwa hiyo niwashukuru tena, Mungu awabariki sana, na waahidi kwamba nitafanya kazi vizuri kwa kuzingatia weledi, nidhamu na miiko, lakini na kuilinda kwa maana ya kuiprotect bidhaa hii kubwa ya Parimatch. Asante sana.
Asante sana Rais wetu Haji.
Haji Sunday Manara. Labda nitangulie tu kwa kusema kwamba kampuni zote za kisasa ambazo zina operate au zinafanya biashara katika nyakati hizi zinalazimika kutafuta njia mbadala za kukuza ufahamu wa chapa zao. Niseme tu kwamba Parimatch Tanzania inatambua vizuri nguvu pamoja na weledi alionao Mr. Haji Sunday Manara katika kukuza chapa za brand mbalimbali. Nyewe wenyewe ni mashahidi, na katika safari yake, na tunaongelea professional journey, mnafahamu mchango wake na impact yake kwenye brandi tofauti tofauti. Na sisi kama Parimatch tunashukuru kwa kupata fursa hii ya kuungana na Haji Sunday Manara, na lengo letu kubwa ni kwamba tumejiridhisha kitafiti kwamba ni mtu sahihi ambaye anaweza kuisemea, ambaye anaweza kuipresent, ambaye anaweza kuwa sura ya chapa yetu ya Parimatch Tanzania, pengine na nje ya Tanzania. Kwa wale msiofahamu tu nirudie kusema kwamba Parimatch ni multinational brand, ni multinational company. Mr. Sande Haji Manara, tuko karibu nchi 15 ulimwenguni, na tupo katika masoko makubwa ambayo wengine hawawezi kuthubutu. Tuko Brazil, lakini pia tuko India. Kwa Afrika tuko Ghana, na pengine mtasikia hivi karibuni nchi za ukanda wa kusini tukawa kwenye nchi nyingine mpya. Kwa hiyo karibu sana, na kimsingi tumeshazungumza sana hapo nyuma wakati wa kuweka mambo sawa. Ni kukaribishe sasa wewe na wewe pia uweze kuzungumza na hadhira hii kwa ufupi tu. Karibu sana.